Kushindana kwa sera, CCM tungeweka pembeni. Na wengi wenu wala hamjui, sina hakika kama bado ipo. Mnyika labda atanisaidia kama ile barua ya Mwalimu Nyerere bado tunayo. Mwalimu Nyerere alituandikia barua akiisifu Chadema kwa kuwa na sera bora. Nitajaribu kumuuliza Mnyika wangu baadaye na kina Antonia, nimemwona sekretari wangu wa enzi zile. Ile barua naamini bado tutakuwa nayo mahali fulani. Lakini tulipata barua ya Mwalimu. Hakuna chama baada ya yeye alikuwa na sifu chama chake CCM, sio? Lakini sisi ndio chama ambacho ilikuwa kwenye moyo wake. Jambo ambalo ilituweka kwenye ngazi ya juu tokea wakati ule. Kwa hiyo jambo moja kubwa ambalo lilitunyanyua haraka, sisi ni chama kipya, chama kinaanzishwa na kusajiliwa 92, alafu ghafla Watanzania wanaipokea. Ni kwa sababu ya vichwa vya hivi vijana walioletea ubunifu mkubwa wa kuanzia na sura ya bendera yetu. Ubunifu mkubwa ulioanzia na hii bendera. Kuna sehemu nyekundu pale, sijui kama umeiona.
Ndio.
Tukafitiniwa sana. Tulifitiniwa sana kweli kweli kwamba mnataka kumwaga damu. Nyekundu ni alama ya damu, sio? Kwa Chadema mnatuletea vurugu, mnataka kumwaga damu. Wale vijana na kamati zao walipokaa, kulikuwa na kamati kadhaa. Mnyika ningetamani kama ndicho mlichotaka ningerudi kwenye kumbukumbu, lakini mimi nimeandaa kitu tofauti. Sasa jukwaani lienda analeta kingine. Lakini akili ya vijana wetu ilikuwa inachemka toka mwanzo. Wakatuambia, jamani, mnadanganywa. Kwani Majimaji wazee wetu hawakupigana? Wazee wetu si walienda kwenye vita? Kama walienda kwenye vita, kwa nini tusiwape heshima hawa wazee? Walienda kwenye vita wakapigana, na leo tumekuta nchi yetu iko salama kwa sababu ya wazee wetu waliopambana. Wasingepambana leo labda Mjerumani angeshachukua sehemu. Labda Mbelgiji kama alivyochukua kule Rwanda na Burundi kule. Labda Mbelgiji naye angechukua sehemu yote ya magharibi ya Tanganyika wakati ule. Lakini vijana walisimama wakasema, bado hiyo hiyo rangi nyekundu hiyo tunaitaka, na rangi nyekundu ni ishara kwamba wazee wetu hawakukubali na unyanyasaji, wakamwaga damu yao, ndio leo sisi ni nchi huru. Kwa hiyo rangi yetu ambayo sisi walitaka kuipotosha na kuipoteza, rangi yetu imebaki mpaka leo. Lakini kitu kikubwa zaidi ambayo mwanzoni nayo ilikuwa ngumu kueleweka na kilipingwa, na hii mpaka leo watu wa CCM hawaipendi, hii sehemu ambayo ina vidole viwili hapa. Vidole viwili vyenyewe kwanza vilileta utata mkubwa sana. Sisubutu hata kuonyesha maana ya vidole viwili hapa. Sijui vijana nadhani wataelewa, watu wazima nikitamka utanifukuza hapo mara moja. Sasa achana na vidole viwili, chukua weupe. Weupe maana yake nini? Nini? Weupe ni nini? Sasa weupe, usafi. Kwenye madhehebu ya dini, mimi ni padri wa kanisa Katoliki mstaafu. Wengine hawajui kumbe. Nilikuwa katibu mkuu wa baraza la maaskofu mpaka mwaka wa 90 tulipompokea baada ya papa, nikaondoka. Na niliondoka kwa principle moja tu. Nikawaambia maaskofu wangu, theolojia mnayotaka kuniambia leo sio theolojia mlionifundisha nikiwa seminari. Kwa heri naondoka. Kwa sababu niliibiwa. Wakati ule haikuwa hela nyingi sana. Waliiba milioni 18 tulizogundua mwanzoni. Wakaenda kujenga baa moja kubwa sana kule kwenye makao ya jeshi kule Unapoenda pale airport, mbele kidogo kuna barabara kwenda kushoto.
Okay.
Sasa siri ya kuondoka sio hiyo. Siri ya kuondoka, kumbe niliyemwajiri mimi bila kujua ni mdogo wa baba askofu. Sasa baba askofu akaungana na wenzake, nikabaki na mwenyekiti wangu Askofu Isuja na Askofu Lebulu. Wale ndio walinishika. Lazima hawa wameiba tuwapeleke mahakamani. Wale wengine wote wakasema hapana, hatuwezi kuwapeleka mahakamani. Sasa the story is longer, sitaki kueleza hiyo, sio mada yetu.
Sahihi kabisa.
Lakini matokeo yake nini? Kaambia mama maaskofu, mimi sasa theolojia ya kanisa Katoliki niliyojifunza inaniambia, na ndio dhambi pekee. Bahati mbaya watu wengi wanafikiri kuzini ndio dhambi kubwa katika madhehebu ya dini yetu. Kumbe dhambi kubwa ni usiibe. Kwa sababu ukiiba ukaenda kuungama kwa padre, anakuambia rudisha kwanza ulichoiba, alafu ndio kaungama, umeshairudisha. Kwa hiyo nikamwambia haya, asanteni kwa elimu. Msingi wangu ulikuwa huu. Sasa maana yake nini hiyo? Sisi tumesimamia misingi thabiti, na huo msingi thabiti kama nilivyoeleza, usafi wa moyo, nyeupe. Nyeupe ndio alama ya utakatifu. Hata mkienda makanisa karibu yote ya Wakristo, hata kwa Waislamu sina hakika sana, sijaingia msikitini nikaangalia sana, sijacheki, sina hakika kama alama nyeupe, lakini kwa Wakristo wote alama nyeupe ina maana. Chadema kina Mnyika kwa kuongozwa na Mwenyezi Mungu wakatuwekea nyeupe, ikafuta hata ile alama nyekundu wenzetu waliotaka kutupiga nayo, ile ikafunikwa kwa sababu tuna nyeupe, usafi wa moyo. Na ndio maana Chadema mpaka leo mpaka kesho itasimama, kwa sababu angalia nyeupe inavyopendeza. Nyeupe ikiwepo mahali na amani inakuwepo, upendo unakuwepo, na Mungu anateremka kutoka anakoishi. Naamini Mungu anaishi mbinguni, anateremka anakuja kukaa na nyie kwa sababu nyie ni watu wa amani. Sera zetu, nadhani kama sikosei, ibara ya 7, Mnyika, kama nimeisahau nisaidie, au ya 5 kama nimesahau. Siku hizi nimesahau, sisomi somi sana. Kuna watu hawajui kitu tunachoita center right na center left. Katikati kulia, katikati kushoto. Sawa? Ndio sera za dunia nzima zimegawanyika hivyo. Lakini Tanzania bahati mbaya hatukufundishwa sana hayo mambo. Hata sisi Chadema hatukufundisha sana watu wetu. Na nakiri kwamba ni kweli hatukufundisha sana watu wetu hiyo. Lakini maana yake nini? Kuna watu wako katikati, uchumi wao ni uchumi huria. Lakini uchumi huu huria hauegemei kwenye socialism kama ya Nyerere. Ya Mwalimu yeye. Kama kuna Wakatoliki hapa nadhani mnajua kwamba kuna wengine saa hizi tunakazana kumtangaza Mwalimu kuwa mtakatifu. Nadhani watu wa Dar es Salaam mnajua hilo. Pamoja na matatizo yake mengi, yale ni matatizo yake yeye. Unapotafuta mtakatifu katika kanisa Katoliki kuna vitu vya kuangalia. Kwa hiyo ule utakatifu wetu, ile sera yetu peke yake inatudistinguish, inatuweka pembeni ukitulinganisha na nchi nyingi. Ile sera inatuweka. Na ndio maana tunapopiga kelele leo, na uhalali wa kupiga kelele leo, tunapopiga kelele, serikali yetu inazungumzia ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli, sio? Lakini watoto wetu wamekufa. Na hatusemi reli ni mbaya, hatusemi sio muhimu, barabara hatusemi sio muhimu, vyote hivyo ni vitu muhimu, sio? Lakini ni juu ya utu wa binadamu. Utu wa binadamu uko juu.
kuliko kitu kingine chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tukasimama kwa sababu sera zetu za kati pamoja na wahisani wetu mbalimbali, sina hakika, sijaangalia listi ya mwisho sasa hivi wahisani wetu kina nani, lakini kwa muda mrefu sana tumekuwa na watu wa Conservative wa Uingereza, tumekuwa na watu wa Ujerumani, tumekuwa na watu wa Uholanzi, wote sera zao na sisi zinalingana. Sisi mkajaribu kutusumbua siku moja, sijui Mnyika kama tulikuwa pamoja, ile siku sitaisahau. Nifanye semina pale Bagamoyo, Kinana amekazana kabisa, ananiambia kumbe nyewe mnaleta wageni hapa alafu mnatuuza nchi. Sasa tumeenda kwenye chai, sisi tuko chumba hapa, sisi mna watu wa socialist wa Uingereza wako hapa. Kumbe na wewe una watu hapa, mbona ulikuwa unanivamia? Mbona ulikuwa unanisema? Tokea pale Kinana hakurudi tena kutusema Chadema, kwa sababu tulimfundisha kwa matendo. Lakini mimi sijui kama ni akili yetu ilikuja au Mungu alituonyesha. Mimi naamini ukimfumania mtu kuna mkono wa Mungu pale.
Dokta, kabla hujahama kwenye pointi nyingine, kuna kitu umekizungumza kwamba kati ya vitu ambavyo vilibadilika ni ule mrengo wa katikati kulia, ndio ikawa sera yetu mpya.
Ndio.
Tulitaka kufahamu hapo awali mrengo wetu ulikuwa ni upi na kwa nini mliamua kutoka kwenye mrengo huo na kuja huu mrengo wa katikati kulia?
Labda nisingesema, labda nitakuwa nimekupotosheni kwa kusema kwamba tulikuja kupokea hii. Kumbuka Mzee Mtei alikuwa gavana wa benki. Kumbuka Bob Makani alikuwa msaidizi wake. CCM ilikuwa na sera inayoelekea kwenye ukomunisti,
Ujamaa.
ujamaa. Ujamaa, lakini basically ni ukomunisti. Nyie ambao hamkuishi maisha kama tulivyoishi sisi, nadhani hata hutaelewa ninachotaka kusema. Mimi nimeishi pale Karatu kwa sababu vijiji vya mwanzo vya ujamaa vilianzia Karatu. Saa 12 asubuhi kengele inapigwa, kijiji kizima mnapaswa kutoka, mnaenda shambani, na shamba ni la pamoja, hakuna shamba la mtu mmoja mmoja, mashamba yote ni ya jumla, tunalima pamoja. Saa 5 asubuhi nimeishi hayo maisha, sio nazungumza nimeyasoma, hapana, nimeishi. Sisi tulikuwa na vijiji vitatu vikubwa sana vya ujamaa Karatu. Majina si muhimu kwa sababu hamtayashika anyway. Sasa wakati huo tuliishi ule ujamaa kama ulivyo China na ulivyo Russia ya wakati ule. Kwa hiyo mali yangu ni mali yako, hakuna mtu anayekuwa na shamba lake peke yake. Sasa saa 5 kengele inapigwa, mama anarudi nyumbani kwenda kuwapikia watoto. Ujamaa kabisa kama watoto wa shule. Saa 7 kamili tunaenda kula nyumbani. Saa 8 tunarudi kwenye shambani tena. Ratiba kama watoto wa shule. Mtei na Bob Makani hiyo sera walikataa.
Okay.
Sera yetu ni sera ya uchumi. Kule mwanzoni sera ya uchumi haikuwa very clear katika documentation ya mwanzo. Mwalimu katika barua tuliyopata, ile barua niliyosema kwamba mwalimu alituandikia barua, moja ya vitu alivyotusifu Mwalimu Nyerere ni sera nzuri ya Chadema. Kwa maana hii sera ya kati haiendi extreme wala extreme ya upande ule.
Okay.
Kwa hiyo tangu wakati wa Mzee Mtei na baba yetu Mzee Makani.
Okay. Ilikuwa ni mlengo wa kati.
Mlengo wa kati.
Okay.
Ndio.
Kwa nini mliamua iwe kati kulia sasa?
Kati kulia, katika ukienda sasa kwenye undani wa hizo sera kwa wenzetu.
Kati kulia ndio viongozi wale kama kina Trump. Tanzania, na kama mnajua sijui, sisi rafiki yetu Marekani ni Trump. Sisi partner wetu Marekani ni chama cha Trump. Watu wengi hawaielewi hiyo, na ndio maana Chadema kwa muda mrefu sana makao makuu ya DUA yalikuwa Tanzania kwa muda mrefu sana.
Okay.
Sikumbuki tulianza kwa sababu hizo hizo kwamba sera zetu ni kati kulia.
Okay.
Sawa.
Okay. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu wa Chadema, tukapata hiyo katiba mpya yenye falsafa mpya ya chama na mabadiliko kama hayo yaliyofanyika. Wewe uliona yana manufaa gani kwa chama? Yaani kweli uliona mabadiliko hayo yalikuwa yana tija na haujawahi kujutia hayo mabadiliko mliyoyafanya? Au kuna mlifanya mabadiliko mkaona no, japo tumefanya mabadiliko lakini nadhani hatukufikiria vizuri?
Mbele ya Mungu, bahati nzuri mimi nimesoma Ulaya. Baada ya seminari nikapelekwa Roma, nikapata PhD yangu kwenye sheria za kanisa Katoliki. Lakini katika kipindi hicho cha kukaa Roma, nimeishi Ujerumani, nimeishi Netherlands, Uholanzi, nimekaa Austria vile vile. Nimeishi na kuona kwa matendo hizi sera ninazosema sera za kati kulia, kati kushoto, na nikazitenganisha. Leo ukienda ukiishi Ulaya, na bahati mbaya nchi za Ulaya, hata wakati niko balozi ndio niliziona kwa hali halisi sasa, kwa sababu ndio nilikuwa nahusiana na serikali, sio? Nchi nyingi za Ulaya ambazo wakati ule zilikuwa upande wa wakomunisti, kimsingi wameshaondoka huko, wamehamia kuja kwetu sasa. Na ndio maana hukuti nchi za Ulaya leo zikiwa na serikali ya chama kimoja. Wale wenye vyama mbalimbali vinavyokaribiana kwa sera wanaunganisha nguvu yao. Wa mwisho sasa hivi nafikiri ni Denmark, ndio juzi wameunda serikali, lakini wamerudi sana katikati. Na kwa sasa hivi nafikiri kama nimetafsiri inavyotakiwa, nadhani kwa saa hizi hakuna nchi hata moja ya Ulaya itakayotawaliwa na mrengo mmoja peke yake.
Okay.
Iwe ni kulia hawataki peke yake, iwe ni kushoto moja kwa moja nayo hawataki, kwa sababu wamejifunza kwa shida. Lakini ukienda katikati, center right inalinda binadamu, utu ule ambao na sisi tunasema tunaulinda utu. Center right inalinda utu. Priority ni binadamu, sio vitu, kama kina Samia walivyo. Ni bahati mbaya, labda mimi pia nimekuwa influence na juzi alikuwa ananihoji mwandishi mmoja wa habari, ndio maana nimekumbuka haraka. Kuna kitu kinaitwa ahadi za mwanatano. Sijui kama nyewe mlipitia, wengine wamepitia ahadi za mwanatano. Wazee watakuwa wanaijua kama mimi, vijana kinalienda, bahati yenu mbaya.
Hicho kitabu nakiogopa kabisa.
Hapana, nilimsomea mwandishi wa habari aliyekuja kunitembelea juzi tu. Tukipata muda siku nyingine nitakuonyesha.
Sawa.
Kwenye ahadi za mwanatano kipaumbele ni binadamu. Binadamu wote ni sawa. Asante sana mamangu. Kwa hiyo sasa nchi za Ulaya ambayo hapa katikati zikashawishika kwenda left, upande wa kushoto, kwa maana ya wakomunisti, wa socialisti. Na kama mtakumbuka, Mwalimu alicheza mchezo mmoja mgumu kidogo. Mwalimu hakuenda kuwa mkomunisti moja kwa moja. Na hata wakati ule pale Karatu nakumbuka watu walikuwa wanamwambia Sasa Mwalimu, kama tunaenda kwa njia inayotumika Russia na China, mbona tunaenda kushirikiana hata wake zetu? Watanzania wakaanza kuogopa hilo. Na kule kwetu kuna shamba moja linaitwa mashamba ya hapa Kitete, nadhani ndio ya kwanza Tanzania kuwa na macombine harvester, matrekta na nini. Ukienda kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna publications inaitwa IDM au IPM au kitu cha nani, ile Institute of nini nimeisahau siku hizi. Wana kitabu kabisa, IDM.
IDS.
Wana vitabu wameandika kabisa juu ya research waliofanya juu ya hiyo. Watu wakasema sasa kama tunakwenda hivi, mke wangu atachukuliwa na mtu yoyote mwingine, utu wetu unakuwa wapi? Kwa sababu utu mahali pa kwanza kuonekana kwenye familia, mahali pa kwanza, pa pili ndio kwenye uchumi. Kwa hiyo sisi toka mwanzo tulikuwa waangalifu. Mwalimu akajuta haraka, na bahati mbaya nilipata bahati moja ya kufanya kazi na Mwalimu tangu nikiwa katibu mkuu wa TEC. Kwa nilifanya kazi sana na Mwalimu, na Mwalimu alikuwa anasema kabisa, ndio maana nasema mimi nafarijika kuwa kwenye consultation za kumtangaza Mwalimu kuwa mtakatifu. So ndio vitu unaenda kutafuta, natazama hivi. Sasa Chadema haijawahi kwenda extreme toka kwa kina Bob Makani na mwenzake Edwin Mtei. Extreme ungeiona labda tungeendelea mbele, alafu tukaenda sasa kama wale wa consultants waliokuwa wanatujengea walivyotaka. Na hiyo ipo kwenye kitabu, kama sijasahau, kwenye kitabu kimoja cha chuo kikuu nilisoma hiyo kwamba tulikuwa tunaenda extreme kama China ilivyoenda.
Okay. Wakati tunakaribia kumaliza, unaweza ukatukumbusha vitu viwili ambavyo kwanza vilikuhuzunisha sana, yani jambo baya sana liliwahi kutokea katika miaka hii 20 ya tangu Chadema kuzaliwa upya, na jambo zuri sana ambalo unasema hili kweli mabadiliko yale yalileta manufaa haya. Kwenye hayo mawili, chungu na tamu.
Kwa hilo swali nadhani nitakwenda kutoa experience kwenye eneo ambalo la ubunge ambalo nimelifanyia kazi.
Okay, karibu.
Kwa sababu itaonyesha uhalisia wa serikali ya tano toka mwanzo mpaka mimi nilipoikuta. Mimi nilipofika nikawa mbunge mwaka 95, nilikuta wilaya ya Karatu haina maji. Ninaposema haina maji ni kwamba hata watalii tangu enzi hizo Karatu ilikuwa na njia ya watalii kwenda Ngorongoro, sio? Watalii walikuwa na nawa na maji haya ya chupa. Sasa bahati mbaya.